Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz.
Yep.
Esma bwana, tuliona toka juzi alikuwa ameenda kwenye sehemu kama
Yuko Tarangire National Park.
yuko Tarangire. Sasa nadhani alienda kule kidogo ku refresh mind yake.
Anasema ni birthday trip kwa sababu unajua juzi kati kuna sherehe siku ya kumkumbuka kuzaliwa, kwa hiyo ameamua kwenda kufanya trip kule kuweza kuenjoy. Si unajua mwaka wako umetimiza miaka kadhaa, unamshukuru Mwenyezi Mungu, nimetimiza miaka kadhaa kidogo nikapumzike. Kwa hata biashara huenda sasa hivi kidogo ameacha wafanyakazi pale na yeye yuko busy anaenjoy maisha.
Kweli.
Pesa anatafuta kwa jasho lake mwenyewe, anaenjoy. Kwa lazima kidogo afanye kitu ambacho anachokihisi kiko okay kwa upande wake.
Kweli.
Mwache enjoy.
Sasa bwana, kuna sehemu hapa naona kama mapango pango fulani hivi ameweza kuyaposti hapa picha nyingi nyingi kweli kweli, picha nyingi nyingi kweli kweli.
Okay.
Alafu akaja akasema kwamba nimepata jina jipya huku, nimepata jina jipya huku, Digidigi.
Okay.
Digidigi si tumnyama fulani hivi ambapo tuna
Tunyama fulani hivi. Yaani kama vile jamii kama kangaroo inataka kufanania lakini sio kangaroo. Tudigidigi. Digidigi.
Digidigi.
Digidigi wanyama. Kwa hiyo amepata jina jipya la kumpa kakake.
So anasema kwamba nimepata jina jipya huku Digidigi. Wimbo wa kakake unaitwa Gidigidi.
Gidigidi.
Anasema kwamba sifa zake ni mnyama mwenye true love. Akiachana na mwanaume au mwanamke wake, ana uwezo wa kukaa mwaka au zaidi ya mwaka bila kuchiti. Ukipita huo mwaka, anatafuta bwana mwingine wafunge naye ndoa.
Okay. Hao ni wataalamu wao ndo wanaosimamia wanyama, wanakuelezea. Ndo raha ya kwenda kutalii. Unaelezewa vitu tofauti, yani kila kitu. Kwa watu wamesoma.
Kwa maana yake unakuta kwa wanyama na wenyewe wanyama na wenyewe waga wanakuwaga na kwa kwamba huyu demu wangu
Ya, anakuwa mtu sio kila mtu anayekuja anayekutana naye.
mtu sio kila mnyama.
Yaani kila mnyama anayekutana naye, kila mnyama anayekutana naye anashiriki. Labda tu mbuzi ndo akaga na adabu, unakuta katoto kanampanda mamake. Au unakuta kila mnyama sio ana tabia zake. Kwa ukienda unakuwa unapewa sifa, huyu anakuwa hivi na hivi. Ni sawa na Babu Tale alivyoposti kwamba kunguru ndo ndege pekee ambaye mpenzi wake au mtu wake akifariki na yeye maisha yake yote hatakuwa na mpenzi mwingine tena mpaka nakufa yeye.
Kunguru
Kwa hiyo unaona ni tabia ya ndege na wanyama walizonazo. Kwa wataalamu wa wanyama, watu wa animal science wa nini wanakuwa wanakuelezea mambo, wanajua kiundani zaidi. Kwa hiyo nasema kwamba Babu Tale sio kama na mimi acha niwe kunguru kwa sababu anadai kwamba wana upendo wa kweli kwa wapenzi zao. Kwa wanapokuja mwenzao endapo amepotea au akafariki, yeye atakaa hivyo hivyo maisha yake yote mpaka ndiye atakapofariki. Kwa Babu Tale akasema kwamba acha na mimi niwe kunguru tu. Kwa sababu mwanamke wangu hayupo na mimi nilikuwa nampenda, acha na mimi niwe na maisha hayo. Sasa ni binadamu nao ni nature yao. Yaani huwezi ukaforce na wewe kama vile huwezi hujaumbwa vile, yani huko by nature huko hivyo.
hujaumbwa hivyo, wenyewe wanaona kawaida,
Zo unaweza ukasema acha tu na mimi ni jitahidi, lakini kwa mateso, yaani una force kitu ambacho sio kiuhalisia, wewe hauko hivyo.
lakini utateseka.
Kwa kuoa ni kawaida na umetokea hivi unachukua mwanamke fresh. Sasa hamna namna. Kwa hiyo Yesu maana anataka kutuambia kwamba na yeye anataka kuwa kama digidigi.
So anasema kwamba so mimi ni digidigi kabisa.
Kwamba achiti yani.
Anasema digidigi ni mimi kabisa, manake yeye anasema kwamba ameachana na mume wake, anakaa mwaka mzima bila kuchiti wala bila kufanyaje.
Sawa.
Mwaka ukishaisha anatafuta bwana mwingine anafunga naye ndoa.
Sawa. Kwa hiyo toka ameachana Msizwa anataka kutuaminisha kwamba hajachiti tena, hajatoka, yani hajatembea na mtu yeyote. Haya digidigi. Digidigi Esma. Digidigi mnyama. Anaenjoy kule aise. La sana.
Alafu Juma Lokole akaja akasemaje? Msalimie huyo kaka mwenye kofia. Labda mpenzi wake.
Ya, na, kuna watu nimeona si ni Mange hapo si nini? Si kuna sehemu nimeona kwamba yule Dick Sound ndo wameenda naye kule huko Arusha huko Tarangire kuenjoy. Sasa wanadai kwamba huenda kuna tetesi za kuwa anaweza kawa ni mtu wake sasa hivi Dick Sound.
Huyu jamaa.
So chakata siku ya juzi, Esma Juma Lokole alimpigia simu akamwambia kwamba oh, vipi Dick Sound nikuona vipi au ndo shemeji nini? Akasema kwamba mimi ni marafiki tu kama ulivyo rafiki yangu wewe Juma, Dick Sound ni rafiki yangu kama wewe ulivyo tu rafiki nini. Lakini watu tunajua akikuona na mwanaume afu mwanamke anakuwa anakutengenezea story.
Mwingine sasa kwamba tukomeshe mama Dangote huyo.
Nyoshe. Sawa.
Na Nadoli zakaza kasema mwenzangu. Kana Nodoli kumbe asiwe kamisha ingano Kenya kwa Wasambeti. Kana Nodoli.
Ni Kenya yako kweli?
Sasa.
Okay.
Sasa mwenzangu.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Okay. Haya bana. Usikana kutaka nikashabiki ka Esma. Esma ni unasema mimi Esma ni namshabikia, anafanya kazi gani? Yaani watu mtu anashabikia mtu. Mimi Esma mimi ndio ni mtu wangu namuelewa sana, namshabikia sana. Mimi au Esma akasema mashabiki zangu naombeni. Una kazi gani Esma mpaka uone mashabiki yani kuuza vitenge, sema wateja. Wateja wangu jamani hivyo sio mashabiki. Jamani mashabiki zangu, Mama Dangote aseme mashabiki zangu kwa issue gani mama na mashabiki? Au ni wenyewe mna marafiki au mna mashabiki wa mtoto wenu. Nasema na wateja.
Sasa kwamba wamekudanganya. Digidigi ni mnyama, ni kimnyama kisichotulia, kipo juu juu tu. Shida yenu mmezaliwa mjini na mnataka majina ya wanyama wa porini na sifa zao hamzijui. Yote na yote sio jina zuri. Digidigi.
Kwa wamedanganywa. Sasa wewe hawa ambao wamemwambia Esma ndo kazi yao. Kazi yao ni au sometimes unaweza kuwa wanapitisha. Je, huyo jongo, huyo jongo ni jike.
Kwa sababu wenyewe wanakuwa wanajua eti kila kitu.
Huyo jike, kila kitu anajua yao.
Waongo sometimes.
Hicho kinyonga, huyo kinyonga ni dume. Akikasirika hapa anaweza katoa ulimi hapa kilomita 6. Ulimi wake ni mrefu, unaweza kachukua chakula kule. Kwa hiyo mwanangu anasema, wewe, ndio hivyo. Sasa kuna wa mjini, wow, so amazing. Kwa wazungu na piga uongo wa kutosha.
Acha.
What is about these turtles? Hii ni kobe. Hii kazi yake ikiwa yani unakuwa yeah, so amazing.
Hivi nakuta hao ni tofauti na driver.
Hao ni tofauti. Ambao una matua gadi wanaanza kukupeleka tofauti kabisa. Yaani unakuwa unauliza, huyo simba hapo hajakasirika. Akikasirika hapo manake utaona jicho lake linaanza kubadilika na mkia unasimama hivi. Hapo unajua sasa anatafuta kula nyama na nyama yenyewe ni ya mtu. Sasa lazima ukimbie. Kwa hiyo kazi yao yenyewe ni kuelezea, yani chochote utakachokutana nacho.
Kwa hiyo kwa chochote yeye anajua maelezo.
Hilo ni nyoka. Hiyo nyoka hana meno. Ukuta anatupigishaga sometimes uongo wa kutosha wale. Wenyewe kila kitu anajua.
Kwa Esa makakamatwa.
Hapo digi digi.
Huyo digi digi.
Yani lazima uwe na kitu cha kumwambia mteja ili kesho arudi. Huyo ni wa ukweli kabisa. Ukuta ana taarifa zake Esma. Anajua Esma ni dadake na Mondi. So anamjua tu kwa sababu ashagachana msizo, ngoja nimpe neno hapa. Da digi digi. So ngoja kaka alijiita Simba. Simba ni mtu ambaye akichachamaa. Sasa ukiwa digi digi toka, kwa sababu digi digi ni mnyama ambaye ni mwaminifu sana. Alikuwa anategwa hapo tena akasema yes. Wale wanyama washindi chochote hata akipita nge. Ya nge huyo ni wa China ametokea hatari mno wale watu. Ngoja nikatembelee kwa na mimi. Ni Google kwanza vitu afu nakuwa najua afu nafika namuuliza vipi huyu nani sasa? Huyu Sangala acha mzee. Unaona taifa linasema kwamba Sangala hapo huyo atakuwa ni Sangala wa Kichina, huyu wa kwetu. Hataki huyu Madagascar.
Huyo mtokea Madagascar.
Lazima uelewe kutofautisha. Unaona huyu hapo kwako ana jicho kubwa, lakini huyu hapo namuelezea mimi ana mkia mdogo. Hao ni tour.